Kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote wana sifa ya kusamehewa isipokuwa wale ambao wanamkosea Allah na kuyatangaza makosa waliyomkosea Allah. Wa inna min almujahara, na hakika katika yale yanayoingia kwenye kudhihirisha madhambi na maasia, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amala, amefanya dhambi fulani usiku, thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi, anaamka asubuhi Allah azza wa jalla amemstiri katika ubaya aliyofanya. Fayaqul amiltu albarihata kadha wa kadha, usiku wa jana nimefanya hiki na kile. Anasimulia madhambi na maasiya aliyoyafanya. Qal waqad bata yasturuhu rabbuhu, ile hali ameshinda usiku mzima yuko kwenye stara ya Allah azza wa jalla. Fayusbihu yakshifu sitra Allah anhu, lakini pameingia asubuhi anaiondosha stara ya Allah azza wa jalla. Na Allah azza wa jalla anatuambia innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hakika wale ambao wanapenda mabaya yaenee kwa waumini wataadhibiwa adhabu kali mno duniani na akhirah. Wa min afati almujahara, na miongoni mwa maafa ya kudhihirisha almaasiya irtifa'u khuluqi alhaya. Hii ni ishara kwamba anayefanya hivyo ameondoshewa kabisa haya. Kama ulifanya ulioyafanya, Allah amekustiri, lakini hujaridhika, pamekucha unawakusanya watu unawahadithia, aina alhaya. Na kama haya yamekuondokea kiasi hicho, maana yake pia imani yako imeyumba kiasi kikubwa. Ameyasema haya alayhi salatu wassalam, alhayau shu'batun min aliman, kuwa na haya ni sehemu katika iman. Anayekosa haya ameikosa sehemu hiyo ya iman. Wa min afati almujahara, na miongoni mwa maafa ya kudhihirisha almaasiya nuzulu aladhab, kudhihirisha maasia ni sababu ya kuteremshiwa adhabu ya Allah azza wa jalla. Zainab bintu Jahshin akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun, ewe Mtume wa Allah, je, tunaweza kuangamia ile hali miongoni mwetu wapo waja wema? Akasema alayhi salatu wassalam, naam idha kathura alkhabath, walkhabath aldhunubu walmaasi. Mtume akamwambia Bi Zainab, naam, tunaweza kuangamia pamoja na kuwa miongoni mwetu wapo wema, lakini tutaangamia pale ambapo uovu utakithiri. Miongoni mwa viashiria vya kukithiri kwa uovu ni almujaharatu biha, ni ile kufika wakati watu wakawa wanafanya uovu wazi wazi, wala hawaogopi chochote. Tukifikia hatua hiyo ni sababu ya kuangamizwa na Allah azza wa jalla. Min afati almujahara, na miongoni mwa maafa ya kudhihirisha maasiya na madhambi, annahu sababun liwuqu'i al-amrad al-khatira walmusta'siya, ni sababu ya kuibuka maradhi ya hatari yasiyojulikana tiba yake. Ma lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, ikifika wakati watu wanadhihirisha uchafu, madhambi, zinaa, kila ubaya, illa fasha fihim at-ta'unu, kitakachotokea yataenea maradhi ya matumbo, kipindupindu. Walau ja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na maradhi mengine mbalimbali ambayo hayakuwepo kwa wale waliotangulia kabla yetu. Unapohusiwa uchamungu ni wasia ambao unatakiwa uupokee hata kama upo kwenye kilele cha uchamungu. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe mtume mche Allah. Kwa hiyo unapohusiwa uchamungu juu yako ni kupokea wasia huo. Kuhusiwa uchamungu sio lazima kosa lako lidhihiri kwa yule ambaye anakuhusia uchamungu.